Mjomba, nimepata taarifa zako kuwa unataka kuolewa na mwanaume mwingine na mchumba mwingine tena wa hapa hapa kijijini. Ni kweli?
Ni kweli mjomba, lakini mama ananishangaza sana. Hataki niolewe naye huyu ninayempenda.
Usijali mpango, utakuwa pamoja na mimi na nitahakikisha ndoa inafungwa, take astake. Haiwezekani mama yako hatake uolewe na mwanaume usiyemtaka. Umefanya jambo jema sana, tena jema.
Lakini ba mdogo, wewe ushangae hapo. Zena huyu tulikuwa tunalazimisha kuolewa tena yaani nginja nginja kuolewa kwenda daa. Leo hii akubali kirahisi rahisi tu kuolewa hata hapa hapa kijijini. Hivi ni kweli wewe mjomba hapo uone kuna jambo hapo?
Jambo gani na wewe? We Zena, fuata moyo wako unachotaka, achana nao hao, sawa?
Sawa mjomba. Na kingine mjomba, mi shughuli yangu sitaki ifanyike sherehe. Nataka ifanyike kimilamila tu.
We mjomba, mimi nipo pamoja na wewe, usijali lolote unachokitaka wewe, mimi nipo na wewe.
Sawa mjomba.
Sasa hizi mama.
Ndio saizi mama. Hivi wewe mbona mbea sana wewe? Wewe si nimekukataza usitangaze hii shughuli yako mpaka utakapoolewa kuondoka kwa mume wako. Kilichokuwasha miguu yako kwenda kutangaza huko kwamba wewe unaolewa kitu gani? Eh?
Mimi sijamwambia mtu mama. Wewe hizo habari umezipata wapi?
Kwa taarifa yako, Mama Zena kaja mpaka hapa na kanilaumu kwa ulimi wake, kanitamkia kwa nini sijamwalika shughuli. Wewe unataka kurogwa eh? Una hamu jambo lako lisipite. Shauri yako mwenyewe. Mimi nimepambana nilivyopambana. Sasa kama wewe una hamu sasa hii shughuli iharibike, utajua mwenyewe. Na kwa nini unazurura zurura ovyo?
Shoga we, mambo yamekuwa jambo, nimekuja kualika shughuli, naolewa dada, upo?
We.
Naolewa.
Unawaza nini?
Hamna kitu mama.
Hamna kitu mama. Sijui likoje hili. Yaani mitoto mingine haipendeki kabisa yani. Na kuanzia leo sitaki uende popote. Utakaa humu ndani mpaka jambo lako litakapopita. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Hebu nenda ndani huko. Baraka ya unene tu, mtoto mdogo lione kule. Shenzi wewe.
Wachamba tu mwanangu, unajua ile.
Ndio muda wote nilikuja kama
Oa, mbona namna hiyo sasa? Oa, ile ndo le kulia poa ni.
ndio kali. Kali.
Oa mnyama hapa ni.
Msikimbie, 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 msikimbie. Hapana, mimi sio askari.
Ah, sawa mapema babu.
Sasa oa umo mtaani hivyo babu.
Unaingiaje ingiaje tu na maskani kama hivyo sasa?
Lakini sema nini? Najua mpo katika shughuli zenu za kila siku. Mimi kuna vijana wenu nawaulizia. Kuna nyimbo na trend sana hapa mtaani. Ni zaidi ya mara 4 naisikia na nyimbo nzuri sana. Inaitwa Kisingeli. Kimesali si nini? Hiyo nyimbo mjui? Nyimbo ya Mesangeli, of course.
Mesangeli au?
Sasa nataka niwajue wale wasanii waliimba ile nyimbo kwa sababu nimeona una kitu. So nataka niwapush tufike mbali zaidi, yani tusaidiane. Naam.
Ah, unataka kuwa meneja yani ile kwa nyanyu ile mazingira ya kutunyanyua au sio?
Je, mnafahamu wasanii?
Sasa tunyesi ndo sisi hapa wanapotuona, yani mimi nele ubalia hapa, yani ile oa kibampani.
Wewe na huyu?
Uhakika hapo. Yaani meneja hapa ndo hivyo yani ndo ushafika hapo. Unajua zile.
Yaani kiufupi umeshafika maskani watu wenyewe umewakuta.
Ndo sisi hapa.
Basi ni kwa heri. Labda mimi ningeomba tungeongea zaidi na zaidi, au mnaonaje?
Oh, hapa uhakika nyote si familia majitu ile.
Yaani hapa familia, yani unaweza ukabaruka mpaka tukakuelewa ile fresh tu.
Uhakika Hapa mtaani ujue hapo ile poa.
Kweli.
Unajua kutokana na hadhi yangu mazingira kama make sense. Tungea tu pembeni tungezungumza zaidi. Njoo ni shida. Ndio ya pili watu kubeba wote. Unajua?
Da, basi baridi hapo nyewe ngoja tukachoma.
Poa wanangu, hapo ngapi?
Oa masela. Tunarudi sasa hivi hapo nyewe. Oa, oa hapo hapanduki mtu. Oa wewe.
Ila angalia asiwe nyungu mwanangu, asiwe nyungu huyo, angalia asiwe nyungu.
Mapema. Asumbue mchumba tu huyo.
Wanangu kama kuna lolote mnaelekeza bado poa tu.
Haba na haba kuja kwa pakacha bandu bandu panyani mbaya we mwenda pole popo mbili we ndondondo.
Kudilika kuisha. Kiatu chake dawa. Mugwa mchukuzi. Kumaliza gogo. Sichululu. Ajikwae. Zavuka mto.
Ah.
Mwanangu! Jirani! Mama! Mwanangu! Mama! Jirani! Mwanangu! Sana! Mwanangu! Mwanangu! Nisaidie mimi kila siku.
Haya, pole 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 pole, mwanajini anapokuja anakuja pole pole.
Ewa.
Umeona?
Ewa.
Unapokuja kwanza unasalimia.
Ewa.
Eh? Alafu unajieleza mnataka nini?
Ewa.
Na jini mzuri akija kwanza anatoa salamu. Haya, karibuni mwenzetu wakina nani?
Na makatani.
Makatani. Haya, karibu. Karibu, eleza shida zako tukusikilize. Mama yake Kiti hapa yupo.
Sawa sawa. Na matoka na mambali sana.
Sawa sawa.
Ewa, na masafiri, na mapita na mabonde na matelemuka. Na mafika paka hapa.
Ndio.
Na mataka na maganga yangu na matibi. Na mataka na matibu na mawatu na mawatu na mateseka sawa sawa.
Sawa sawa. Si unamsikia mwanao? Ehe. Kwa hiyo hilo swala halina shida. Hilo swala halina shida, mama yake Kiti hapa yupo, anakusikia na hilo jambo atalifanyia kazi.
Ewa. Kutoka na maapo na makiti na mataka na maoe na mabinti. Na mapatia na makiti na mausinga na mapatia na makaniki na mapatia na makitambaa chekundu na matibie na matibu na mawatu na mateseka sawa sawa.
Sawa sawa, umemsikia hapo mama? Yaani Kiti mwenyewe anataka binti aoe na hivyo vingine ambavyo alivyovitaja.
Nimemwelewa.
Sawa sawa, mama yake Kiti ameelewa.
Na mabinti sio na makuchagulia na mama wewe na machaguliwa na mamizimu na mabinti na maito na mazena sawa sawa.
Ndio. Zena huyu mpo wangu mimi, Zena gani?
Acha. Wa sawa sawa. Kalole batanzinga, kalole batanzinga, batanzinga, kalole batanzinga, kalole batanzinga, batanzinga. Macho kapaka wanja, domo kapaka shedo kumpendeza. Ukitaka kutongoza, shariti ukae chini upige goti. Ewa. Sawa sawa.
Hapo nimekuelewa.
Na masafiri na maenda.
Haya, sasa mnaondoka, muondoke polepole. Msije mkaumiza kiti. Haya.
Na masafiri na maenda.
Haya. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Mimi nimekuita hapa, nataka nikusaidie wewe pamoja na Zena.
Ni msaada gani wewe unataka kunisaidia? Ikiwa nilikwambia kama Zena hataki kuolewa usimlazimishe, unifanyie mpango mimi. Lakini ulikataa katu katu.
Sikiliza Tausi, hapa nimegundua jambo. Wewe ni ndugu yako, ni akili zake hizi. Na wasiwasi na mama Zabibu. Itakuwa kanirogea mwanangu ili mwana yeye aolewe na mwanaume wa mjini.
Hem, subiri kwanza. Kwa hiyo hapa ni msaada gani unataka kunipa mimi? Ikiwa mwanzo mwisho namuongelea Zena tu, ni msaada gani huo unaonihusu mimi sasa hapa?
We niachie mimi. Sogeza sikio lako.
Yani mbaya we mwenda pole popo mbili we ndondondo.
Kumaliza gogo sichululu ajikwae sabuka mto
Ah, Messi demani tizi tizi. Ah, we Utulivu Films Kindumba kaka oya tina mwenyekiti nani pesha
Shikamoo.
Marhaba, karibuni wanangu.
Asante mganga, mimi na shida.
Jambo lililokuleta huwezi kufanikiwa, kwani mwanao ameyataka mwenyewe, jeuri yake ndiyo imemponza.
Mwanangu amerogwa na anoyafanya sio sahihi. Naomba nisaidie.
Yamesababisha mpaka mizimu imemchagua, sio amerogwa na mtu, na hii ndio hatima yake ya maisha yake.
Na vipi kuhusu mimi? Unanisaidiaje?
Umeyaona, umeyataka mwenyewe, kutulia hutulii, umejiroga mwenyewe. Ukitongozwa kidogo tumekubali, hutulii. Sasa hayo ndio matokeo yake. Kinachotakiwa uwe na msimamo, sio kila unayemuona tu huyo, kila unayemuona akikugusa alichelewa yeye. Ndio hayo yanakupata. Hayo mambo yako utajisaidia mwenyewe kwa kujitunza, sio kila mwanamume unamuonyesha tu tupu yako.
Sawa, nimekuelewa.
Mganga, unanisaidiaje mwanangu hiyo mizimu imwachie?
We na kuonyesha tena kidole, we usilogwe kumwachanisha huyo, utajitafutia makubwa kwa binti yako. Uko tayari kusababisha kifo cha mwanao? Haupo tayari?
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Basi nimekuelewa.
Haya, ruhusa, mnaweza kwenda.
haba na haba kuja kwa pakacha bandu bandu baniani mbaya we mwenda pole popo mbili we ndondondo.
kudilika kwisha kiatu chake dawa mugwa mchukuzi kumaliza gogo sichululu ajikwae sabuka.
Hivi shangazi, unaamini kweli maneno ya yule mganga?
Kwa nini simwamini? Yaani ule mganga kiboko. Na kilichonisababisha nimwamini, kuna siku nilienda kwa kina Zuberi. Kipindi ninapotaka kuondoka, nikamsikia Zuberi akisema kwa sauti, ni lazima nitamuoa Zena.
Kumekucha. Yaani lazima ninapojizungumzia mimi huyo Zena umtaje. Sasa huyo Zena kajaje hapa?
We dada. Dada. We dada we.
Hey! Hey! Asma!
Mwaka nzima mwendani unavaa ngozi au? Hivi fanya haraka tuondokage.
Niache bwana nijipodoe nakuja. Wewe naye una kielele kama unaolewa wewe.
Kama siolewe mimi ndo nichelewe. Mimi nataka nikamwone bibi yetu kama kapendeza au la.
Ai, si nimekwambia nakuja, mbona unakuwa sio muelewa lakini? Nimekwambia nakuja, nataka unielewe, usichelewe wewe kitu gani? Niache kwanza nimalizia kujipodoa nakuja. Mtoto unagubu wewe kama ndugu wa mume.
Mwaka nzima ulikuwa unajipodoa kinini?
Wewe naye kuninyodoa hadi mimi dada yako.
Ukweli kusema.
Unaniboa kwa kweli.
Mnabishana bishana nini hapa? Hamtaki kwenda kushuhudia harusi huko ya Zabibu? Zabibu leo anaolewa na mambo yako huko. Kuna kigoma cha Uruguay huko. Watu wameshaini, yani watu wapo kibao. Unajua bonge la harusi?
Eh?
Nyinyi mmekaa hapa mnaanza kubishana bishana, mnabishana nini?
Kwani ni leo?
Leo. Yaani mambo yapo huko.
Hebu mie niende mwenyewe kajionee maana mambo kwa ushahidi.
Eh, mama yangu na wewe ndio ukatafute mume kabisa huko.
Wewe tena. Ehe. Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini? Au nataka nikupige kama nilivyokupiga siku ile nikuumize tena eh?
Hapana Tina. Kilichonileta hapa sio ushari wala kugombana na nyinyi. Nakuja kualika shughuli yangu naolewa.
Unaolewa? Ndoa? Harusi kabisa? Makubwa. Mimi si nimesikia umekataa ndoa wewe. Na wewe mchumba wako. Si nimesikia na mwa Zabibu.
Zabibu?
Hehe.
Anaolewa.
Ndio.
Wewe. Mambo kwa ushahidi.
Sema umemuoa?
Ndio nimemuoa.
Umemuoa?
Ndio nimemuoa.
Mashaallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaba na kaba kuja kwa pakacha bandu bandu kaniani mbaya we mwenda pole popo mbili we ndondondo.
Kudilika kuisha kiatu chake dawa ukwa mchukuzi kumaliza gogo sichululu ajikwae sabuka mto.
Ah, Messi demani tizi tizi. Ah, we Utulivu Films Kindumba kaka oya tina mwenyekiti nani Lesha Ashile hatari hapo. Ship nakuja kama zombe.
Baba la baba baba la baba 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 baba. Oya we Utulivu number 1 1 1 anaobisha tena 9 9 9. Oya we mama sudensi we kipindi
Huyu hapa jamani. Mfunike wewe.
Mvua mimi.
Shangazi, yule ba mdogo kututoa nyumbani pale nkukunguku mpaka mimi nimekuja pekupeku hapa kufuata kigoma nyama makofi.
Kwa ndoa gani? Yaani yule mwanamke nafiki yule. Kumbe mimi kuleta filigisu kwa mwanangu, kumbe yule mwanae mjini. Sasa mwache. Aliishi juu, yani aliishi paka aliishi. Mshenzi mkubwa. Mimi naondoka bwana.
Sasa umepaniki. Kwa nini unaniacha? Haya tangulia, mimi siondoki mpaka mwali aondoke.
Kaba na kaba kuja kwa pakacha bandu bandu kaniani mbaya we mwenda pole popo mbili we ndondondo.
kudilika kuisha kiatu chake dawa ukwa mchukuzi kumaliza gogo sichululu ajikwae sabuka mto.
Ah, Messi demani tizi tizi. Ah, we Utulivu Films Kindumba kaka oya tina mwenyekiti nani Lesha Ashile hatari hapo. Ship nakuja kama.
Mjomba karibu. Tena karibu sana, jisikie kwa hapa ni kwako. Sawa mjomba. Mimi ndo mkweo. Ni mjomba wa mkeo huyo. Na yule unamuona pale ni dada yangu, ndo mama wa yule, ni mama wa mkeo.
Huyo hapo ni binamu yake mkeo. Sawa mjomba? Kwa hiyo naomba uwe na amani. Sawa? Ehe. Mimi nadhani dada, haina jinsi tena. Mwache mtoto aende kwa mumewe. Na hiyo ndo hatima yake. Sawa?
Nakutakia kila la heri mwanangu. Mungu akutangulie.
Na wewe Zena, naomba ukatulie huko unapokwenda. Hii ndoa umeitaka wewe mwenyewe, haujachaguliwa, mmetafutana wenyewe huko, mmependana. Kwa hiyo sasa hivi unaenda kwenye ndoa, unatakiwa uende ukatulie. Sawa mpwangu? Langu ni hilo tu. Dogo malizeni, kubwa mnalileta. Mjomba, umenielewa? Sawa. Mnaweza mkaenda.
Abana aba kudilika kuisha kiatu chake dawa ukwa mchukuzi kumaliza gogo sichululu ajikwae sabuka mto.
ya kwa pakacha bandu bandu kanyani mbaya we mwenda pole popo mbili wendondondo Messi demani tizi tizi. We Utulivu Films Kindumba kaka